Swali la kwa nini walioshuhudia kuuawa kwa simba maarufu wa Serengeti Bob Junior, kwa nini hawakumwokoa, kamwacha tu auawe na hao simba watatu waliokuwa wanamshambulia, limekuwa likiulizwa mara nyingi sana na watu mbalimbali wa huko porini wamejaribu kueleza kwa nini hawakufanya hivyo. Kuna hii hapa video ambayo bila shaka umeiona. Hii ndio video iliyosambaa zaidi ambayo ilionyesha tukio zima la jinsi ambavyo simba huyu aliuawa. Hii video ilirekodiwa na mpiga picha wa nje ambaye anafanya kazi huko Serengeti, anaitwa James Lewin. James yeye ndiye aliyepata ile professional video ya mauaji haya. Kwa mara ya kwanza amefunguka kwa nini aliamua kurekodi hiyo video na kuishare ili watu waione, na kujibu vile vile swali la kwa nini hawakumuokoa. Ameshare picha nyingi zikionyesha maisha ya zamani wakati Bob Junior yupo hai, kama ambavyo unaona simba wa kuvutia kabisa alikuwa. Halafu kuna picha za mwisho zinazoonyesha alivyokuwa anashambuliwa. Waweza kuona sura ya Bob Junior ilivyokuwa inatisha katika wakati huu. Hizi ni moja kati ya picha za kutisha kabisa za Bob Junior, kwa sababu hapa alikuwa anajua kabisa siku hii ndio mwisho wangu. Kwa hiyo katika kujilinda, you can see the face ilivyokuwa aggressive. Ameandika hivi James: pumzika kwa amani Bob Junior. Nimepokea maoni tofauti kutokana na video ya kusikitisha niliyoishare wiki iliyopita kuhusu kifo cha Bob Junior. Je, nilipaswa kuiposti au la? Ninaamini jibu ni ndio. Pamoja na kuwa msanii, mimi ni msimuliaji wa hadithi pia, na nilihisi ni jukumu langu kuonesha kilichotokea baada ya kuona machapisho kadhaa yanayoelezea habari potofu mtandaoni. Mimi nilikuwa mmoja wa magari mawili tulioshuhudia tukio hilo kutoka mwanzo hadi mwisho, na baada ya kubaini kwamba hata watafiti wamekuwa wakishuhudia tukio kama hilo kwa nadra sana, nisingeweza kuacha video hiyo ifichwe kwenye hard drives kwa miaka ijayo. Hard drives ni kwa kompyuta nafahamu ni vifaa vya kutunzia mafaili, drives zile kubwa. Nilihisi ilikuwa muhimu kwangu kuonesha video hiyo, kuonesha tabia za simba ambazo zimeonekana kwa nadra au kuelezewa vizuri. Nawahimiza watu kusoma makala yenye maelezo ya maisha mafupi ya furaha ya simba wa Serengeti kwenye Nat Geo kuhusu maisha magumu ya simba porini. Ingawa kifo cha Bob Junior ni cha kusikitisha kwa wengi wetu, aliishi maisha ya kipekee na anaacha urithi usiokuwa wa kawaida. Pumzika kwa amani Bob Junior. Asante kwa kila wasaa tuliopata kushirikiana katika miaka iliyopita. Kamwe sitokuja kusahau. Kuna dada mmoja mzungu naye anaitwa Lexi Gallard akamuuliza swali hili James. Najua kwamba asili inaweza kuwa katili, lakini kweli hakukuwa na kitu chochote ulichoweza au mtu mwingine aliyeweza kufanya ili kuepuka hili? Nahisi kwamba wakati mwingine tunajitetea kwamba tukuingilia kati katika hali hizi na kusema usiingilie asili, kwamba don't intervene nature. Lakini sisi mara kwa mara tunaingilia kati asili katika njia nyingi. Kwa hivyo nakuuliza nikiwa na matumaini utanijibu kwa fikra iliyo wazi. Hakukuwa kabisa na kitu ambacho wewe au mwingine angefanya kuepusha kifo chake kibaya, labda kwa kuwavuruga, kupiga kelele au kitu chochote. Sioni kama alistahili kwenda hivyo. Mara nyingi tunapenda kufurahia ukatili kwenye asili, lakini tunasahau uchungu na mateso nyuma yake. Nimependa sana picha zako, nimeshangazwa sana na nina huzuni kuhusu vifo vyao. Na hata sijaangalia video, nimepata taarifa hii sasa hivi tu. James akamjibu Lex hivi: asante kwa maoni yako. Hakukuwa na kitu chochote kinachoweza kufanywa na hakipaswi kufanywa. Ikiwa binadamu wasingewatawanya, jambo hilo lisiloepukika lingekuja kutokea tu baadaye. Simba hawa watatu waliifuata harufu yake kutoka umbali wa kilomita kadhaa. Wasingepotea tu kirahisi iwapo binadamu wangeamulia mapigano. So kwa mara ya kwanza James kajibu kwa nini haikuwezekana, kwa nini hawakuingilia kati, sababu huyu dada anasema kwamba basi hata mngewa distract, basi kurusha hata mawe, kupiga kelele ama kupiga honi bu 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 na nini, ili waondoke wasiendelee kumshambulia Bob Junior. Lakini wanasema kwamba watu wa porini asili haiingiliwi.
Sababu haya mapigano yapo maelfu ambayo yanafanyika katika maeneo ambapo hakuna kamera, hakuna chochote. Ndio asili ya porini kukuwa na namna yoyote kufanya. Lakini ndio hivyo, wengi huu utetezi hauelewi. Hawaelewi kabisa kwamba hakuna. Kama huyu simba alikuwa ndio hivyo mnamsifia, alikuwa simba mzuri, watalii wengi walikuwa wanampenda, kwa nini msingemwokoa? Kwa hiyo kiukweli, pamoja na utetezi wa tour guides hawa ama wapiga picha huko Serengeti kusema kwamba asili haiingiliwi, don't intervene with nature, bado watu hawataki kuelewa. Lakini huyu James ni mpiga picha kutoka nje huko. Followers wake wengi ni wa nje. Huwezi amini watu ambavyo wanaumizwa na bado wanaumizwa. Ndio maana hii story ni kubwa sana guys. Mkisikia sisi tunaziripoti hizi stories za Bob Junior, msifikiri tu kwamba ni habari ya mchezo mchezo na nini, mambo ya wanyama. Kuna mambo mengi ya kuongelea, mnaongelea wanyama. Of course watu wanaosema hivyo ni watu wachache, lakini ukweli ni kwamba Bob Junior alikuwa ni simba maarufu sana. Ndio maana unaona wazungu wengi wanasikitika, wanasema yani siamini Bob Junior sitamuona tena, kwa sababu Serengeti, fahamu kwamba wageni wengi sana wanakwenda kule, na hii story imeifanya Serengeti ina faida na hasara vile vile. Hasara ni kwamba Bob Junior ndio huyo kipenzi cha watalii wengi waliokuwa wakienda kule wanatafuta kumuona, kwa sababu pia alikuwa ni photogenic, alafu alikuwa ashazoea kupigwa picha, ana pose kabisa, wanasema alikuwa akiona mpiga picha hivi anakaa sawa, yani upate picha vizuri. Kwa hiyo alikuwa ni kipenzi cha wapiga picha, kipenzi cha tour guide, kipenzi cha watalii. Ndio maana stori yake imekuwa kubwa na mpaka leo tunaiongelea hivi. Hasara yake ni hiyo kwamba hayupo sasa hivi yule ambaye watalii walikuwa wanapenda sana kusikia stori zake. Lakini faida yake ni kwamba kuna watu walikuwa wajui kabisa haya maisha ya mbugani, na hii ni upande wa simba tu. Kuna mafisi, kuna wanyama wa kila aina wako kule na wenyewe wana stori zao, chui na wanyama wengine. Lakini hii story ya Bob Junior ya simba imetengeneza hisia za tofauti, si tu kwa watu wa nje, hapa hapa nyumbani watu kwa mara ya kwanza wamesikitishwa na kifo cha mnyama, na unaona kabisa watu wako very interested kutaka kujua nini hasa kitaendelea, nini kilitokea. Na ndio maana hawa ma tour guide ambao wamekuwa wakishare hizi story wamepata followers wengi sana, kwa sababu watu wanawafollow wakitaka wawaambie kinachoendelea. Kwa hiyo sasa hivi faida ni kwamba kuna hiyo spotlight imekuwa imetokea mbugani kwa watu wapya kabisa katika haya maswala. Kuna wengine wanaweza wakaenda sasa hivi, nilikuwa naona comments kwamba I see, kwa hii story mimi sasa nitaenda Serengeti, kwa sababu tuna hawa simba waliobakia ambao ndio waliomuua Bob Junior, na wenyewe sasa wameshachukua attention, watu wanataka kuwafuatilia, kuona mwisho wao na wao ni upi. Kwa hiyo unaona hiyo ni faida, watakuja watu wengi kutoka nje wakitaka kudocument hii story ya simba waliomuua Bob Junior, wanaendeleaje. Wageni wengi wanakuwa wanakuja, lakini utalii wa ndani vile vile unakuwa. So we need to talk about these stories, kwa sababu pia tunaongeza nini hamu ya Watanzania kwenda katika mbuga zetu na kujifunza haya mambo. Kwa hiyo ukiona mwandishi anafanya hii story, watu wana cover, nimeona coverage kubwa sana za media mbalimbali. Ni muhimu hiki kifanyike kwa sababu ndio urithi wetu huu, ndio story zetu, imetokea katika ardhi ya hapa nyumbani. Ndio maana hata James ameamua kufafanua hilo, kwa sababu hii kitu imekuwa na mwamko mkubwa na watu wamekuwa wakimuuliza maswali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndo kaeleza, na wengi wameonesha kukubaliana naye kwamba ilikuwa ni sahihi yeye kushare hiyo video kwa sababu ilikuwa ni tukio la kihistoria. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.